Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, moja kati ya kitu ambacho ulikuwa unaishi siku nyingi sana na ni mpaka home itinge mpaka nyumbani kwake anapokaa kabisa Mau Fundi. Na leo hivyo kwa kuthamini mchango wako, kwa sababu unatupenda na sisi tunakupenda, tunakufanyia kile ambacho unataka. Leo mpaka home tumepiga hatua kabisa mpaka kwa brother yetu bana Mau Fundi, moja kati ya legend comedian. Mimi napenda kumuita hivyo. Tutakuwa na mawili matatu haya kuzungumza naye kuhusu project zake na nini. Tunaona kuna comedy ziko kwenye app yake ya Mau Fundi. Sasa kuna baadhi ya watu wanaenjoy, lakini kuna baadhi ya watu wanalalamika. Wale wanaolalamika tutapata majibu yao hapa, lakini kwa pia wale watu ambao tuna enjoy kuangalia some of movies kwenye app ya Mau Fundi, basi brother, vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kaa. Au bwana umetoka kulala bwana.
Ah, kawaida ndo maisha yetu bana. Nimetoka kuamka hapa bana, ndugu yangu, twende kazi. Hatutaki kupaka poda wala nini, ndo maisha yetu.
Bwana hapa najaribu kuvuta picha kama angekuwa msanii wa Bongo Flava angeniambia bwana subiri kwanza bwana nikaoge bwana. Subiri kwanza bwana nipake makeup bwana, saa sina bwana. Sisi tumewezaje kufanya?
Kwa sababu wasanii tunaofanya comedy huwa wengi tunapenda kuwa sisi kama sisi, yani hatufanyi vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Yes, umeona eh? Tunapenda kuwa natural, tulivyo ndivyo hivyo hivyo. Yani si, unajua hata comedy inaongelea maisha yetu ya kila siku mtaani. Huwezi ukakuta mtu anajifanya babu kubwa wakati kiuhalisia haiko hivyo. Kwa hiyo hata unapokuja kunioji ni vile vile tu, simple and clear.
Hatuna haja ya kubadilisha nguo. Hongera kwanza brother wangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Unaishi pazuri na nini. Tumekuwa tukiona wasanii wengi wakijivunia vile vitu walivyo navyo, wakijivunia zile sehemu anazoishi, hata kama labda pengine sio kwake, hapamiliki, lakini kama ameparipia kodi, mean that ni kwake. Tunaona watu wanajifaharisha na nini. Mimi sijai kuona brother Mau hata siku moja ukiwa proud nasema kwamba unaishi sehemu nzuri ya Kinyamwezi na nini, upepo mkali kama hivi.
Kwa sababu ni vitu ambavyo ni kawaida. Hata unaweza ukawa sio msanii lakini ukaishi sehemu nzuri tu, kwa sababu hiyo ni Mungu, ni Mungu na wanadamu. Mungu anapokupa inakuwa sio vizuri kujifaharisha, kuwatia simanzi wengine ambao hawajafika kule, inakuwa sio vizuri kuwatambia, kwa sababu pia mwisho wa siku sio ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu ndo anayetufanyisha kuwa hivyo tulivyo. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukifanikiwa, hebu waoneshe watu kile ulicho nacho ili kuwapa kama chachu au nguvu, motisha, na ili na wao waweze kufika kama hapo ulipofika.
Mi napingana nayo hiyo mi napingana nayo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hatamani kuishi vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo wewe huna haja eti ya kumuonyesha eti ili mtu atamani, hamna. Kila mtu anatamani.
Si unanipa nguvu
Hapana, hapana. Hiyo ni sawa sawa na kukutia unyonge wewe. Da. Wewe je, kuona mtu anapita sema pazuri sana sana. Da. Huku watu ndo wanaishi, huku wengine tunakuja kusindikiza tu, yani tayari, yani unaona inakuwa sio zile. Yani
hiyo, awisi kwa namna moja au nyingine, labda pengine inampa nguvu na nini, kuona labda na mimi inabidi nipambane nifike hapa.
kupambana, mtu anataka kuishi vizuri hata kabla hajaona au wewe hujamuonyesha vitu vyako. Kila mtu anataka kuishi vizuri, kila mtu, hakuna asiyetamani, hamna ambaye. Na Mungu ametuleta binadamu duniani sio kwa ajili ya kupata shida, kwa ajili ya kuishi vizuri, kumwabudu na kufanya yale yote yaliyo mema na mazuri. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vingine ni njia zetu sasa tulizozichagua tu, kwa sababu labda shetani alishasema ngoja nikakukusanyia watu wangu wa kuingia nao motoni. Sijui umenielewa? Yeah, kwa hiyo sio kwamba eti wewe ukifanya kitu fulani ndio utamhamasisha yeye, hamna.
Automatically tukazaliwa, ameletwa duniani kwa ajili ya kuja kupambana na njia zake, tayari Mungu anakuwa amemwandalia. Mungu hajatuleta kwa ajili ya kupata tabu. Mungu anataka kila kiumbe wake binadamu aishi vizuri, aishi pazuri, apate stahiki zake hivyo. Kwa hiyo ni wewe sasa, chaguo ni lako.
Bwana, kwenye comedy, mi watu wa comedy mnanichanganya sana. Ujue comedy ni tofauti na muziki eh. Comedy kama ulishawahi kufanya vizuri na kama unaendelea kufanya vizuri utabakia hivyo hivyo. Tofauti na muziki ambao tunaona back in the days kuna wasanii labda walikuwa wanafanya vizuri kama kina Mr Nice na nini, wanakuja wanatoka, wapo kina Diamond. Lakini kwenye comedy naiona kama hii inakuwa tofauti kidogo. Yaani ukimchukua new generation ambaye anafanya comedy na akitokea Mau Fundi, there is two things difference kabisa hapo utaziona. Na utajua he's a legend, anajua huyu pengine anajifurahisha. Kuna kitu gani ambacho tulikitengeneza hapo katikati?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniumba kuwa comedian. Unajua kwa nini? Umeniuliza swali zuri ambalo huwa nawaambiaga watu hata kabla sijahojiwa, hata kabla sijaulizwa hilo swali. Wanasema kwa nini katika sanaa ya comedy haizalishi comedians wengi wa aina yenu? Unaelewa eh?
Umeelewa sasa hapo.
Yes. Ni kwa sababu kuwa mwigizaji au kuwa mwanamuziki ni kitu kimoja, lakini kuwa comedians ni kitu kingine ambacho ni zawadi, ni kitu unique sana. Kuwa mwimbaji, unajua unaweza ukawa hujazaliwa hivyo, lakini muziki ukafundishwa.
Watu darasani la pili si ni nini?
Unanielewa? Unaweza pia ukawa mwigizaji wa kufundishwa. Ndio maana unaona hata watu wengine tu wakishakuwa maarufu katika sekta zingine, labda kwenye mambo ya urembo, kwenye ubondia, kwenye mpira, wakishakuwa maarufu wamechoka kule, sasa wanataka kutafuta sehemu nyingine ya kujiegemeza, wanaingia hata kwenye drama, wanaigiza, wanafundishwa fresh na wanaigiza, unapenda. Lakini comedy haivamiwi. Ili uwe comedians ni lazima uwe umezaliwa hivyo.
Nature wanaita.
Nature, yani ni kitu ambacho huwezi kukivamia, na kama ukikivamia itakuwa kwa muda mfupi, kitakusogeza tu labda mwaka, miaka miwili, unapotea. Unawacha wale wenyewe wenye kitu chao wako vile vile. Iko hivyo. Kwa hiyo kufanya comedy ni lazima iwe ni kitu tayari Mungu amekuumba nacho. Comedy ni kitu unique sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kitu. Yeah.
Nimeanzia mbali lakini kulikuwa na baadhi ya mifano kidogo brother ningeitoa ingekuwa vizuri sana. Tumeona hapa karibuni wamekuja makomedian kibao. Wamekuja sijui kuna mtu alikuwa anaitwa MC Mboneke alikuwa nani iongezwe nini sijui nini sikuwepo irudiwe. Wamekuja watu kibao wamevaa madera na nini na nini, lakini kitu kinachonishangaza mimi ni kwa nini wanashindwa ku maintain zile status zao kama nyinyi mnavyo maintain. Leo akitokea hapa Kingwendu, akitokea hapa Bambo, akitokea hapa Mau, akitokea hapa Masanja. Masanja unaweza kumuona sasa hivi ni mtu tofauti sana, lakini ni mtu ambaye anaweza kawa anaeleweka kwenye comedy kuliko hawa new generation waliokuwepo hapa. Bado inaniumiza kichwa. Inakuwaje wadogo zenu wakija na majambo yao? Kwa nini wanakuaga hawadumu kwenye game?
Unapokuja katika comedy, unajua comedy unatakiwa uwe mbunifu, unatakiwa pia uwe unabadilika. Unapokuwa na staili moja, kwa sababu hata wewe hauwezi kila siku tu unakula ugali. Lazima uchoke, unaona eh? Siku nyingine utataka ule wali, na wali sio lazima iwe wali tu na maharage, utataka leo wali nyama, kesho wali maini, kesho kutwa wali kuku, pilau, biriani, unaona eh? Kwa hiyo unapokuwa kila siku ugali ugali, mwanzo utafurahia kwa sababu sio bado na njaa njaa, utafurahia tu, ugali kwa kweli ugali. Kesho ugali, safi ugali. Kesho kutwa ugali, safi ugali. Yani speed ile ya kushabikia ugali sasa inapungua.
Unaanza kutamani wali. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo watu walivyo katika sanaa yetu, hawa walaji wetu wa sanaa. Unapokuja labda na staili fulani, hakikisha unaiwekea limitation kwamba nitaitumia kutoka hapa mpaka hapa, hawa watu inabidi niwabadilishie staili. Kutoka hapa mpaka hapa niwasafirishe na kitu kingine. Kutoka hapa, umeelewa? Kwa hiyo wewe unapoendelea kukomaa, yani staili yako hii mwanzo, kati, mwisho, lazima hawa watu wachane nao njiani. Wamefika njiani wanashuka, wanaangalia mwingine ambaye ana ladha tofauti, wanasafiri naye. Wanapofika mbele tena yule nao amemchoka. Kwa hiyo nafikiri ni ubunifu ya wanaokuja, wanatakiwa wawe wabunifu ili waweze kuendelea kukomaa kama sisi ambao tumeanza toka kitambo hicho. Mimi nina miaka 19.
19 kwenye game.
9, nimeanza nikiwa darasa la 7. Yeah.
Sasa hivi biashara yetu sana tumeiweka sana kwenye app. Kwanza app vipi? Unaonaje mapokezi yake? Hapo watu wana support sana kama walivyokuwa na support CD.
Kwenye app bado sio kama kwenye CD, lakini wakati mwingine inabidi ufunge mkanda ili kukabiliana na mabadiliko. Wa Tanzania bado kwenye mambo ya app, lakini taratibu watakuja, sio kivile, lakini inaridhisha. Unaona, ni tofauti nikisema nichukue niweke kwenye CD nitapata zaidi, lakini pia soko la DVD pia limeshuka kwa kipindi hiki, ndio maana watu wanasema Bongo Movie imekufa. Lakini kiuhalisia Bongo Movie haijafa, ila teknolojia DVD ndo zinapotea. Watu tulianza na VHS, hasa hivi hazipo.
Kubwa zile.
Unaona, Tulikuja VCD hakuna, zimepotea.
DVD nazo zina
DVD zinapotea, unaona, na soko la filamu limesheki kwa sababu lilikuwa linategemea sana mauzo kutoka katika DVD. Watu sasa hivi wanaenda ma library, wanaenda na flash. Sasa hivi tupo kwenye flash, lakini sasa pia tupo katika application hizi, tupo katika YouTube channels, unaona. Kwa hiyo dunia inavyoenda tunatakiwa na sisi tubadilike nayo, ingawa Tanzania wanabadilika pole pole, lakini mwisho wa siku sisi tunaamini watakuja kwa wingi na tutaelewana.
wanakuja kwa wingi siku zinavyozidi kwenda.
Katika application. Yeah.
Ni watu wachache sana mnaofanya hivyo. Nimemwona Wema, ni naweza kusema ni watu wenye uthubutu, wenye mioyo migumu. Kuna baadhi ya watu wakifanya kitu afu anaona vile alivyotaka yeye hakiendi hivyo, waga na wewe kata tamaa. Tunawaambia nini wasanii wengine sasa ambao wao inawezekana bado hawajajua faida ya kuwazoesha watu kuweka kwenye app? Nakupa nafasi wewe kama influencer, ni mtu ambaye tayari ushafanya hicho kitu. Tunataka hicho kitu kikue, ki advance. Tunawashauri nini wasanii wengine sasa ambao still bado labda wanauza kwenye nani hizi DVD na nini?
Mimi nashauri tu na wao kama wanavyoona teknolojia inabadilika, twende na kasi ya teknolojia inavyo change, sorry. Twende na kasi ya teknolojia inavyo change, kwa sababu kama sasa hivi tunakimbia alafu wewe unataka utembee, tunakuacha. Yaani unabaki. Unaona? Kwa hiyo lazima na wewe ukimbie kama sisi wengine tunavyokimbia, unaona? Kwa hiyo nawashauri waje katika masuala ya application, na tutakapokuwa wote tunahamia huku, ndio Watanzania nao kwa wingi watakapohamia, watakapohama na sisi, kwa sababu kama mfano umesema Wema na application yake, ina maana yeye akiwazoesha watu wake hivyo, mimi nikiwazoesha, kila mtu ana inakuwa kawaida, watu hawaoni tena kitu cha ajabu, unaona.
Itakuwa kama kawaida sasa.
Kwa hiyo tutakuwa kwa wingi, tutawaleta watu wetu kutoka kule na kuwaleta huku kwenye usasa. Yeah.
Hili swali mmekuwa mkiulizwa sana, lakini still bado nyinyi wenyewe wasanii bado mnaendelea kulizungumzia. Mmekuwa mkiulizwa sana na waandishi wa habari, lakini still majibu yake bado yako vile vile. I don't know why, kwa nini haibadiliki. Mara nyingi kitokeage matatizo, tukiendaga sehemu ambazo matatizo yametokea, utasikia Bongo Movie wamekuja wachache sana. Unajua kwa nini? Sisi wasanii hatupendani. Sisi hatupendani.
Mau anajifanyaga yuko busy sana mambo yake, lakini hatuonagi anachokifanya. Unamuona yule fulani fulani yule. Yule fulani fulani yule, sisi hatupendani. Kwa nini Mau?
Sidhani, unajua mtu unaweza ukasema sisi hatupendani kulingana na wewe labda the way vile unavyojiweka. Sijui unanielewa. Yaani kama kwa mfano wewe msanii mwenzangu, unaona, haunisaidii chochote ninapohitaji msaada kutoka kwako, kwa sababu kiuhalisia tunahitaji kusapotiana, unaona eh? Yaani nikusaidie unisaidie, hatuna hela hiyo ya kulipana nikasema eti wewe bwana mimi nitakulipa kiasi fulani kwenye kazi yangu, mwisho wa siku nawe utakuja utanihitaji kwenye kazi yako nikukomoe. Hapana, haiwezekani. Tunajua hela tunavyoipata kiugumu. Kwa hiyo wenye kwa wenye kuna ile fair tunafanyana, bwana mimi bwana njoo shiriki jambo langu bwana, nina kiasi hiki ndugu yangu, nishike mkono, kesho kesho kutwa nayo utanihitaji. Unaona? Kwa hiyo kama wewe sio mtu wa aina hiyo, inakuja jambo lako na wewe unahitaji company kutoka kwa wasanii wenzako, lazima ulalamike ampendani. Kwa sababu hakuna ambaye atakuwa tayari. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo ni wewe jinsi unavyoshirikiana na wenzako. Kama ushirikiani vizuri na wenzako, huwezi ukapata msaada kutoka kwa wenzio, ndio utakuta malalamiko haya, hatupendani, hatupendani.
Na hiyo inasababishwa na nini sasa? Mimi bwana nakuhitaji bwana, mimi msanii mwenzako nakuhitaji kwenye jambo langu. Tunashindwaje kukubaliana mimi na wakati wote tunapanda basi moja, tunapanda meli moja, treni moja, ndege moja?
Sasa hiyo ni hilo swali ni la wale ambao hawakubaliani. Kama kwa mfano mimi unaona nafanya movie, unaona ndipo na lingo, unaona mara nyingine nakuwa na mkojani, si hatulipani hela. Hamna mwenye uwezo wa kumlipa mwenzake hela anayoitaka. Sijui umeelewa. Lakini kuna makubaliano tunayafanya ambayo hayamuumizi mtu yoyote. Bwana, nakuja kushiriki jambo lako, sawa. Kuna labda nitakuwekea mafuta kwenye gari yako, umeelewa?
Lugha nzuri sana.
Hivyo. Kwa hiyo na mimi likitokea langu ni hivyo. Kwa hiyo swali hilo kwangu mimi unanionea, hilo ni swali la mtu ambaye hashirikiani vizuri na wenzake. Kwa nini hawakubaliani?
Sawa. Mimi najua kila mwanadamu ana hustling, struggling kwenye maisha. Kuwa hapa ambapo tupo hapa kwako sio jambo dogo. Mimi mwenyewe natamani siku moja labda nitoke sehemu ambayo nimepanga zangu chumba changu kimoja na nini, niende sehemu nyingine na mimi kidogo nipige hatua. Tukumbushe kitu ambacho huwezi ukisahau kwenye struggling zako. Kuna msanii yoyote wa awe Bongo Flava, awe Bongo Movie ambaye alikuwa anakuzidi umaarufu before, uliwahi kwenda kuomba msaada na nini, tukachomolewa nje au tukapewa majibu ambayo sio?
Nimekwambia na miaka 19 katika sanaa. Mimi bwana nilianza mdogo. Kwa bahati nzuri mimi sijawahi kupata shida katika sanaa kwa sababu nilianza kufanya wonders nikiwa mdogo, na unapofanya wonders ukiwa kwenye umri mdogo automatically tu unapewa nafasi. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Tena mimi nimetoka kabla ya ule muda ambao mimi nilikuwa nimepanga kwa ajili ya kutoka. Yaani nilikuwa nafanya vitu vikubwa kiasi kwamba wale wasanii, lakini nilikuwa nimeplani mpaka nitakapomaliza O level ndo niingie kwenye sanaa. Lakini wale wakubwa ambao nilikuwa nao kipindi hicho wakaona utachelewa, wewe una uwezo. Kwa hiyo nikawa nalazimishwa sasa, wewe ikanibidi tu nikamwambia mbona una uwezo wa kufanya huku unasoma, unaona. Kwa hiyo mimi sikupata tabu yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye nilimpata akaniletea mieyusho. Yeah, hakuna.
Hamna hata mmoja.
Sijawahi kukutana na hiyo.
Vipi watu ambao wanaamini sana katika Mau, yani mimi nikienda pale kwa Mau nikipiga jambo langu mimi lazima niende. Hawajawahi kuja kwako ukawa disappoint kwa namna yoyote? Na kuna baadhi ya watu bwana ukikutana nao wanakuambia Mau ukimpigia simu hapokei, hapokeagi sana.
Hamna mtu ambaye anaishi poa kama mimi. Yaani mimi niko poa kwa kila mmoja.
Sijawahi kumletea mtu mieyusho yoyote. Bwana Mkojani, Kipupwe kipindi hicho, ukimwambia tu kati ya wasanii ambao aliowafuata na hakukutana na mieyusho kwao, lazima atakutajia katika orodha yake mimi ni namba 1. Kama sio namba 1 siwezi kukosa katika tatu bora. Tatu bora.
Tatu bora.
Top 10 mbali, tatu bora. Umeelewa? Kwa hiyo mmoja kati ya watu walionifuataga na nikawapoa kwao, nikawapa support miaka hiyo muda mrefu sana, kwa sababu Mkojani anaitwa Kipupwe kipindi hicho, yani imagine, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina mieyusho, nampokea kila mmoja ambaye anahitaji msaada kutoka kwangu, tunasafiri yote, tunaenda.
Kwa hizi baadhi ya rumors ambazo tunazisikia bwana Mau akipigiwa simu apokee, inawezekana hiyo namba sio ya kwako.
Itakuwa sio yangu. Itakuwa sio
Tuna uhakika?
ya, sio yangu itakuwa. Huyo labda Mau, kwa sababu namba yangu maarufu mimi ambayo nimeiweka public pale ni namba ya meneja wangu. Nafikiri hata nyinyi mlimpigia huyo, unaona. Kwa hiyo mimi namba yangu hawana watu wengi. Unaona. Kwa hiyo sasa sijui hao labda naye anakuwa katingwa, anaipiga labda namba anakuwa katingwa kwa sababu pia ni mwanasheria na mambo yake. Unaona. Kwa hiyo pengine anakuwa katingwa na nini, ndio zinakuja kama hizo story kwamba analinga sijui nini.
Sawa, Mau yuko fair sana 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 according to yeye alivyotuelezea na sisi tunavyomfahamu.
Yaani niko fair kama competition.
Mtu akitaka kuja kufanya kazi na wewe wherever, awe underground, baadhi ya masuperstar ambao pengine hawajafika bado hawajafika, tunazingatia nini kufanya nao kazi?
Mimi akielewana tuna timu yangu ambayo tayari nakuwa nimeshaipa ABC ya nini kifanyike ili mimi niweze kushiriki. Kwa hiyo akiweza tu kuendana na zile matakwa yetu ambayo tunayataka, basi na yote yapo tayari kwa management, na maana ni simu yake tu kwa management itampa ABC ya jinsi ya kufanya kazi na Mau, then tunafanya kazi.
Kwa kumalizia malizia kabisa, hakuna mwanadamu ambaye hakeru na, yani kwamba hakuna kitu ambacho kina chenye negative kikakosa positive impact, na hakuna kitu chenye positive impact kikakosa negative. Social media, of course kama Instagram na nini, kwa kweli ni kitu gani ambacho kinakukera? Yani ukiona yani kwenye Instagram na nini, yani kwenye social media kwa ujumla.
Katika social media kama mfano Insta, kuna wale wanaokuja ku comment wale matangazo yao
Sasa hivi zile account sasa hivi Mau zinafutwa ujue.
zinafutwa.
YouTube wanafuta ukicomment waganga.
Kwa Instagram bado zipo zile
Sio nyingi, ila nyingi wamezizuia.
za wanawake wanaojiuza jiuza, yani hadi unaweka nini mkono usoni, aibu.
Kuna mtu anakuambia Mau si njoo ufanyeje?
Noma sana. Na kingine ambacho kinanikera kwa YouTube, unaweza uka upload movie yako. Unapo upload movie yako unajua unategemea kupata income kutoka kwa wanao view. Si unaona? Sasa kuna wengine wana download ile alafu wana upload kwenye channel zao. Ile automatically unajua wanakupunguzia wewe idadi ya watu wanaokuja.
Inawezekana yeye ana numbers kubwa kuliko wewe.
Yes, unaona. Na hata kama ana namba kubwa na wala hapati faida yoyote kutokana na hiyo kazi, ila anakupunguzia wewe watu ambao walitakiwa waje kwako. Unaona? Kwa hiyo ile mimi inaniuzi sana.
Kuna sheria lakini.
Ya, mi sikagi kigonjwa. Nikishaona kitu kama hicho tunaenda sawa. Mi naitwa Mau Makesi bwana. Mimi na watu wa Kariakoo wananijua vizuri, wasambazaji. Naitwa Mau Makesi kutokana na uwaga sicheki na mtu ambaye anachezea haki yangu. Yeah. Mi moja kwa moja tunapelekana mbele ya sheria.
Tunapelekana mbele ya sheria.
Mtu ambaye anakiuka vitu ambavyo mimi, yani haki zangu. Ukikiuka tu haki zangu mimi, unaenda kusema na jaji. Jaji Judy.
Lakini kuna wengine ni wadogo zako wanakuza platform zao.
Sasa kuza platform zako labda kwa kuelewana na mimi kabla. Sio uchukue tu kuruputi ndani, mimi sasa hujafua inanuka uvundo. Umeelewa? Lazima kwanza uongee na mimi nikupe go ahead, fanya sawa.
Bwana fresh, haina noma, upload, hamna noma. Mimi hapa nimekwambia. Yaani wewe hujui mimi nimetengenezaje. Unajua tunapokuaga makambi tunafanya mbali, tunakaa mikoani huko.
Unalipa watu.
Tunapambana hadi nafunza. Tunaenda vijiji vingine havina maji, tunaenda kuoga mtoni. Imagine mwanangu, mtu kama Alikiba au Diamond anaenda jambo lake, anaenda kuogelea kwenye mto. Hapo wewe uje kijinga jinga tu unachukua kwako tena tata unapandisha.
Umekaa ghetto. Feni, si
Yani Kwa hiyo mi ukinifuata kuniomba mwenyewe fine, nikikuruhusu.
ukimruhusu.
Sijui utaniambia kwa lugha ya aina gani unatakiwa uende kwenye mzinga wa nyuki unywe asali nyingi ili ukija kuongea na mimi utoe maneno matamu nikuelewe. Kinyume na hapo la utaimba haleluya.
Sawa, hii inawezekana ikawa swala la mwisho. Wadogo zetu ambao wapo, hii inaitwa new generation bwana. Kuna watu new generation bwana, wao wakitokea sio kama wewe ujue. Wewe ujue hapo uko simple sana. Lakini new generation bwana wa comedy wao wanajiita hatari. Hao bwana wakitokea sehemu, yani wao ndo wao.
Unawaka.
Wanawaka. Yani wao yani mimi nashindwa kuwa define. Wewe kama legend, lakini pia ni brother wao kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kipindi wao wanasoma, wewe tayari upo kwenye mainstream. Tunawaambia nini?
Mimi kuwa hivyo sio mbaya, lakini pia wawe hivyo kwa kile kipato chao. Yaani isiwe unalazimisha kumuiga tembo alafu una msuli mdogo. Sijui wewe utachana msamba. Unaweza ukatamani kwa sababu unavokuwa hivyo, maana yake kama mfano unaigiza labda wewe mtu wa kipato, maana yake watu wanaamini wewe.
Wana pesa.
Kwa hiyo hicho ndo kinachowapelekea wao pia kutaka na katika maisha yao sasa wawe vile vile ambavyo watu wanafikiria wanavyowaona katika runinga. Sijui umenielewa? So mimi nawashauri waishi kawaida, kwa sababu unajua watu wameelimika sana. Watu wanajua haya ni maigizo. Wanajua haya sio maisha yetu. Umeelewa? Watu wanajua maigizo. Umenielewa? Kwa hiyo katika drama huko kwenye mambo ya TV huko, we kuwa Mau, lakini ukija nyumbani kuwa Maulidi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huna haja ya kutaka kuigiza vile ambavyo vya kwenye video tena na huku uvifanye. Sawa, kama unavifanya hivyo kwa uwezo wako, vipo ndani ya uwezo wako, yani hujilazimishi, uendi chemba kulia baadaye. Sawa.
Wengine wanafanyaga wanalia.
Wewe hujawahi kuona jamaa yuko baa hivi, anajua anakuja demu wake tu, demu wake anakuja na kundi la marafiki, anajitabasamulisha safi safi.
Yani fresh.
Fresh agizeni hapo, ananyanyuka anaenda chemba, analia kishenzi, analia hapo, anarudi anafuta machozi hapo, kaya agizeni kawaida. Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana, nitajie wasanii wako watatu ma legend unawakubali, lakini pia new generation watatu unawakubali, tumalize.
Kama kwa hapa nchini hawa, sasa kwa hapa utanigombanisha.
Tanzania tu.
Kwa hapa watu wengi wanafanya vizuri, alafu mimi yani wasanii karibia wote washikaji zangu. Sasa nikitaja fulani na fulani alafu wanangu wengine nikawaacha, itakuwa sio, ila wote wanaofanya
New generation basi.
new generation wote wanaokuja vizuri mimi nawakubali.
Kama nani?
Wanaofanya vizuri. Wanaofanya vizuri, yani wewe waliokopo katika top 3 yako, mimi nawakubali.
Wale kwa kwenye top 3 yangu.
Mimi nawakubali.
Kitu gani cha mwisho ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Mau?
Mpole sana. Kama unavyoniona ndugu mtangazaji, kijana wa watu mpole, sio muongeaji, ninaongea kwa kama hivi nikifuatwa kuongea. Pia hapa nimepata muda pia wa kutoka nje. Mimi ni mtu ambaye huwa nakaa sana ndani. Ninapokuwa sina jambo nakaa zangu ndani, starehe yangu kuangalia movie, kucheza PlayStation, ya kuperuzi mitandao, umbea sifagilii.
Umbea nini?
Ya. Kingine ambacho hawakijui kuhusu mimi ni mshabiki mkubwa sana wa mpira.
Wa Yanga.
Sio Yanga wala sio Simba, hapa sina timu Bongo kwa sababu huwezi ukakubali hiyo.
Mau.
Lakini kuna sababu ambayo ilinifanya mimi kuachana na masuala ya ushabiki wa mpira kwa timu za Bongo. Mi timu yangu ni moja tu, Madrid basi. Ya, na
Bongo ni nini kilitutoa?
kilichotutoa Bongo bwana, nimegundua Bongo wanaona kama kuna propaganda nyingi kwenye swala la soka, mipango mingi. Unaona, mashabiki tunaumia, lakini viongozi wenyewe wanajua wanachokifanya. Unaona, kwa hiyo sifagilii yani soka la Bongo.
Ni kama nimekuelewa sana.
Sijui umenielewa. Yeah.
Lakini kati ya hizo timu mbili kuna timu moja ikifungwa tunaumiaga tu. Ilikuwaga timu yangu zamani.
Zamani hiyo zamani mwanangu, sasa hivi hamna.
Ilikuwaga hivyo.
Acha tu. Acha tu, funika kombe.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, Mbengo TV. Bana, nadhani utakuwa umeenjoy sana. Kitu ambacho mama amekuambia ukijui kutoka kwake ni mpole sana. Haongei sana. Sasa drop your comment hapo. Utuambie kweli ni mpole kweli haongei? Kuna watu wakikuona vile kwenye movie wanachukulia pote ndio hivyo hivyo mama.
Hamna. Watu wananishangaaga watu ambao wananiona, wanaambia hivi yale mambo ya kwenye TV unafanyaga wewe? Kutokana na niko tofauti sana na ninapokuwa kule, lakini ndo ni kitu ambacho pia nafurahia kwa sababu hutakiwi kila sehemu kuwa chetu chetu. Umeona eh? Unatakiwa uhalisia wako ubaki uhalisia wako katika maisha yako. Unapokuwa katika kazi unakuwa kazini, isiwe tena mambo ya kazini tena na nyumbani hivyo hivyo, haifai.
Bana, behind the camera yupo jamaa mmoja bwana ambaye anafanya kila siku tunakuwa tunang'aa, anaitwa Director Jima. Mimi naitwa Kenny Kalisa, that's my name.